Wao sasa hivi ndio mwenyekiti wa umoja wa vijana, mwenyekiti mtendaji, unaona, na unaona anavyotenda. Kwa hii mimi nitafikisha ujumbe kwa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi, mara tu akisharudi kutoka kwenye ibada ya hija aje afanye uzinduzi. Huenda kufika kwake, na unajua yule ana watu ndani na nje ya Tanzania, na sasa hivi Mufti kwa maendeleo aliyoyafanya anakubalika. Yaani ameingia kwanza, ametuondolea migogoro tuliyokuwa nayo. Huwezi kusema kwamba kuna vitu vitaisha kabisa, lakini kwa juhudi alizozifanya karibu 70% watu wote tumeungana, taasisi mbalimbali, maeneo mbalimbali, watu wanashirikiana. Unaona, huwezi kujua huyu ni dhehebu gani, huyu ni taasisi gani. Amefanya hivyo kama hivyo alivyoongoza mahujaji, unaona, atakaporudi inshallah. Lakini pia ameanzisha Darul Maarif. Darul Maarif sasa hivi iko nchi nzima, unaona, kila shekhe wa mkoa anatakiwa awe na Darul Maarif kwa sababu yeye yuko pale, na sasa linajengwa jengo kubwa pale makao makuu kama makao makuu ya Darul Maarif. Lakini ameanzisha MDF, mfuko wa maendeleo wa Mufti, Mufti Development Fund, ambao sasa ile kila mmoja anachangia mle. Kwa hiyo pamoja na hayo inaweza ikaja ikapekuliwa jambo kaonekana kuna chochote mle, ikaingizwa kwenye plani, kwenye taratibu zao ambazo wale wenye mfuko waliopewa wakurugenzi, basi kama kipo hakijaenda sehemu nyingine au kimeenda sehemu nyingine, inapangiwa muda fulani kwamba na sisi hapa Sumbawanga tupate chochote. Lakini Mufti mmeona ameanzisha BAKWATA Online Academy. Hakuna mtu yote wa BAKWATA au mtu imamu, katibu wa msikiti, wajumbe wote wanasoma kupitia online. Ina maana kila mmoja sasa hivi anajua mambo ya tehama, anajua mambo ya administration, anajua mambo ya management, anajua ile tunaita utawala bora. Kila mtu anajua mpaka wake, shekhe mpaka wake ni wapi, katibu mpaka wake ni wapi, mjumbe kazi yake ni nini. Yote hivyo amevianzisha baada ya kwa sababu yeye ni wa muda mrefu. Aliwahi kuwa mjumbe wa baraza la ulama, amekuwa naibu mufti, ushaona. Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa. Yote haya ameyafanya, anajua mapungufu tulionayo ndani ya baraza. Lakini sio hilo tu. Sasa hivi wamekwenda vijana zaidi ya 200 wameenda kusoma nchini Morocco. Nimeenda pale kwenye markazi ile, alhamdulillah, tulioanzisha Wasilimu ambayo inaongozwa na umoja wa vijana, nimewaambia wanafunzi watakaomaliza hapa, japo wapo waliofuzu wanakwenda Iringa, wanakwenda vyuo vingine vya Zanzibar, lakini pia tupate wale wafaulu wazuri mwakani, tupate vijana kutoka Sumbawanga katika chuo chetu hiki, kwa sababu kiwango walichonacho ndio kinachohitajika Morocco. Mufti ampeleka vijana Morocco zaidi ya 200. Sio vijana sasa, kuna wanaoenda kusomea uimamu ambao wengine ni watu wazima, wengine ni mashehe, wengine ni maimamu, wengine ni vijana wadogo. Tayari wameondoka juzi kuelekea huko na wameshaanza masomo. Hii yote ni juhudi zake Mufti. Kwa hiyo katika swala zima la vituo vya afya, mnasikia huko Mwanza walianzisha watu wa Kagera, Bukoba, mnafahamu nyinyi watu wa BAKWATA mnafahamu wanavyo vituo vya afya, wanapambana. Mwanza, Katavi, kuna shule moja inaitwa Dr. Abubakar Zuberi Katavi, na vituo vya afya kule shekhe wa mkoa hapa Katavi, hapa kwenu hapa kwa Mashaka Kakulukulu. Kila wilaya itajenga kituo kimoja kimoja, na wanashirikiana kujenga. Mchango wanapata safari huku, mchango wanapata safari huku. Zote juhudi za Mufti hizo. Ushaona Mwanza ndo usiseme, hao ndo wanaonyesha mifano. Ehe. Kwa hiyo nimeona na Dar es Salaam sasa, baada ya Sheikh Walidi kuingia sasa, naye sasa ameanza kazi hiyo, wameunda kamati maalum kwa ajili ya kufanya maendeleo, sio masuala ya matamasha tamasha tu, masherehe masherehe. Sheikh Walidi sasa hivi ameunda kamati ambayo iko chini ya Sheikh Mtulia ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Temeke, ndio mwenyekiti wa kamati hiyo na kamati nzima ya halmashauri ya mkoa. Sasa hivi wamepata viwanja baada ya kutoa elimu, wanaanza kujenga vituo, nadhani wanaweza wakaanza na Ubungo. Ushaona? Sasa vitu kama hivi ndio malengo ya baraza, pamoja na kufanya mambo ya ibada na kusomesha Qur'ani, Kufundisha mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia masomo hayo tuyapeleke kwenye utekelezaji. Kama ilmu inasema afya, afya utaipataje kama huna mganga, huna nesi? Na ukiwa na mganga na nesi kama huna mahali pa kukaa nao, afya utaitengenezaje? Tunazungumza habari ya ilmu. Qur'ani inasema ilmu, watasomea wapi? Haya, wamemaliza madrasa, lakini tunahitaji tusome elimu hizi za mazingira. Tusome habari ya nyuki, tusome habari ya udaktari, tusome habari ya jeshi, tusome habari ya uhasibu, wanasheria. Yaani hiyo ndio dunia.